Ananiambia nikusaidie kwenye tumbo.
Ndio.
Tumbo, shida ya tumbo.
Ndio.
Una shida ya tumbo. Na ndio iliyokuleta.
Ndio.
Can I prophesy?
Prophesy, prophesy, man of God.
Sema tabiri nabii wa Bwana.
Tabiri nabii wa Bwana.
Sema fichua.
Fichua, go deeper, man of God.
Hallelujah.
Zoom it.
Unajua mkiwa wachache nitatoa unabii haraka haraka. Ila kanisa likiwa kwa nini Mungu asikubariki kwa mfano? Lazima akubariki. Sema amen. Kuna kitu ambacho kimerushwa juu ya tumbo lako.
Ndio.
Ninaona miaka 12 iliyopita.
Kweli kabisa.
Eh?
Kweli.
Kweli? Kwa sababu hiki kitu ambacho kilirushwa ni kuja kuzuia wewe kupata mtoto.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Prophesy, prophesy. Tabiri nabii wa Bwana. Go deeper.
Ay.
Zoom it, man of God.
Ila ni miaka 12 imepita. 1 2 3 4 5 6 7 11 12. Miaka 12 unatafuta mtoto.
Prophesy.
Ni kweli ama sio kweli?
Ni kweli.
Aha. Kile kitu ambacho umekuwekea mama ndani ya tumbo ni vitu kama uvimbe, walishawahi kusema na fibroid.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Walisema na fibroid, baadaye nikawa naona anataka kufanya operation.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Can I prophesy?
Prophesy, man of God. Tabiri nabii wa Bwana.
Ile Hallelujah. Uliongea?
Hapana, sijawahi kukuona.
Uliweza kuniona? Kabisa. Sio kama ulimwambia mwinjilisti aje anisie?
Hapana.
Kabisa.
Hapana.
Okay, katika ulimwengu wa roho ninaona kitu ambacho kinakuja ndani ya tumbo lako.
Ndio. Ndio.
Lakini ninaona ni miaka 12 ambayo imepita.
Ni kweli.
Mungu akaniambia, kwani unasema ni kweli?
Ni kweli na shida ya tumbo.
Kwa sababu Mungu akaniambia kwamba nitoe kitu ambacho kimewekwa ndani ya tumbo lako.
Ni kweli.
Kwa sababu ni vitu ambavyo unasikia kama kitu kinatembea kama mtoto.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Yaani wakati mwingine unahisi kama ni mjamzito, lakini unakuta wewe sio mjamzito.
Ni kweli, lakini nenda kupima wakaniambia mjamzito, sasa sijui ni kweli.
Subiri kwanza. Kwa sababu ndio kitu ambacho kilikuwa ndani yako kilikuwa kinapita. Mungu akaniambia kwamba ni vitu ambavyo vilikuwa vimekaa ndani ya tumbo lako na vili wakawa wameweka vitu kama fibroid.
Sawa sawa, ni kweli.
Nani alikuambia kwamba una fibroid?
Hospitali.
Hospitali.
Mm.
Okay.
Prophesy. Tabiri nabii wa Bwana. Zoom it.
Mungu akaniambia kwamba niharibu haya mavitu.
Sawa.
Kwa sababu actually huwa sio kana kwamba haupati ujauzito. Kwa sababu hii Mungu alikuwa ananiambia kama sijakuombea utatoka kama zile nyingine.
Mm. Ndio.
Umekuwa na ujauzito nyingine ambazo zinaharibikaga.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli sha.
Unapata ujauzito na unaharibika.
Ni kweli.
Mungu akaniambia nizuie hii kwa sababu kinachotoa ni hiki kitu ambacho walikuwekea ndani ya tumbo miaka 12 ambayo imepita.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Huo ukipata ujauzito unasikia hii umetoka, hii umetoka.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Mungu ameniambia leo nisahihishe hilo tatizo.
Sawa sawa. Amina.
Na ujauzito utatoka na hayo mafibroid nayatoa leo na utakwenda kuwa mama wa watoto.
Sawa.
Prophesy.
Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu, weka mikono yako miwili juu. Thank you Jesus. Shetani, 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 achia tumbo hili. Fibroid zote nazing'oa kwa jina la Yesu. Achia hili tumbo. Achia kizazi. Achia kizazi. Achia kizazi. Achia kizazi. Nimetoesha hayo manyama ndani ya tumbo katika jina la Yesu. Nimetoesha hayo manyama ndani ya tumbo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yasirudi tena kuanzia leo, na utakwenda kupata mtoto kwa jina la Yesu. In Jesus mighty name. Na imekuwa kwa jina la Yesu. Nenda.